Na ukifuata tu njia mzuri, just do good and God will do the rest. Wanasema do your best and God will do the rest. Huyo alinichekea akanisema, "Oh pastor, no. Mimi nikakuwa mgonjwa nilipokuwa Bible College, nikaenda Kipsigis huko Bomet. Nikakuwa mgonjwa, ugonjwa inaitwa tonsils, tonsillitis, ngurielut, ngurielut. Nikakimbizwa hospitali. Madaktari wote walikuwa wanaume, lakini mmoja alikuwa mrembo. Wote walijaribu, wanaume wanajaribu kushika huku kutafuta veins, hawakupata. Lakini huyo mrembo alipokuja akashika veins, veins yote ikatoka. Nikaambia Mungu, huyu sasa. Nikaambia Mungu, nimekutafutia watu wengi wakuje nyumba yako, si unipatie huyu mmoja. Na sasa nikakaa hapo kidogo kidogo, sasa nikapona, lakini nishashika sura na yeye amenijua kidogo. So siku moja nikipita hivi kuhubiri, nikamwona kwa pikipiki, nikaona huyo, si huyo ni yule msichana. Nikasimamisha pikipiki, simama. Sasa akasimama, nikaita daktari, si ukuje unisalimie. Akasema, oh, eh. Kaambia mimi naitwa Nathan, mimi natoka Marakwet. Akasema, oh, ulikuwa mgonjwa leo? Ni mimi. Unajua sasa nimevaa vizuri. Siku ile nilikuwa mgonjwa. Na huwezi omba mtu ukiwa mgonjwa, hawezi kubali. So saa hiyo sasa nilikuwa nimevaa vizuri. Sasa nimevaa vizuri tu. Bas, nikamwambia sasa shetani nayo ni mkora. Shetani akaingia kwa mtu wa pikipiki. Akafanyia pikipiki. Yaani nikitaka kupeana mistari, sasa mimi nikaona hii ni shetani sasa. Ndio nikamwambia daktari, sasa si unipatie namba ya simu, ndio ile ugonjwa ikirudi nikupigie simu ndio tutaongea. Hakufanya hivyo, tukaongea, akanipea namba ya simu, hatukuongelea ugonjwa mpaka 2019 tukafanya harusi na yeye, na yeye sasa ndio nikaoa. Na ni mrembo, na ni mrembo, na ni mrembo. Nataka siku moja nitembee naye nipate ule Faith. Niambie Faith, hapa ni wapi Faith? Hii ni nini? Huyu ni nani? Asante. Hebu DJ nionee wimbo kama hiyo, alafu nasema unakumbukwa, utakumbukwa na nini? Hebu jaribu DJ kama inaweza sikika. Utakumbukwa na nini? Kibwote nini? Kibwote nini? Hebu jaribu. Anza, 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 anza. Nita translate tu nikiendelea. Endelea DJ. Nilikuwa namwambia DJ aweke kwanza. Utakumbukwa na nini? Alafu nikasema hiyo ofisi yenye uko saa hii, kuna mtu mwingine alikuwa na aliondoka. Hata wewe utaondoka, utakumbukwa na nini?
Ofisi no imiten ra, kokimi biik alak ko ki betut komanda ichek, ite betut imande. Yai chemiach kimiten ng'wony, ite karon iwechigei. Ibwote nee inyewe, yemande koroni?
Alafu nikasema sasa, usikubali kufanya mambo mabaya. Juu hata ukiondoka, watu watakuwa na testimony nzuri. Kama mwanafunzi, mzazi, ili ukiondoka watu watasema umeacha kitu inaitwa positive example.
Haya, kila mmoja. Fanya hivi. Kila mmoja. Nataka niwasikie. Again, again, again.
Karam nas kile nyone.
Iko mzuri hivyo.
Lakini
Mungu ametupea uhai. Ukifanya jambo, fanya ifanyike. Ndio ukiondoka, utakumbukwa na hiyo kitu ulifanya, ukafanya ikafanyika. Amen. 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 Haki, asante. Asante sana. Asante sana. Utakumbukwa na nini? Ulisikia mwalimu mkuu alisema saa zile kuna wanafunzi walikuwa wakora. Last year walikuwa wakora. Yaani mpaka mwalimu mkuu amesema walikuwa examples yenye walianguka ndio wawe examples. Yaani mtu unaanguka ndio uwe example ya wengine, ama ukufe ama uuawe ndio ukuwe example, sema usikufe kama so and so. Kuna boy unapata ni mkora mpaka ni example tu ya wakora kwa shule. Mpaka mwalimu anasema umeanza tabia ya kifo. Brayo na kifo. Kuna tu unapata tu wamesema, yaani umeanza tabia ya kifo. Hata hajasema tabia gani, lakini wamejua yeye tu ni mbaya, jambazi. Mimi juzi vile nilikuja kufanya fanya na huyo mama tukabarikiwa na mtoto. Sasa nikafurahi sana. Nikapata mtoto wangu anaitwa Abigail Chepkosgei Babilo, my girl. Na alipozaliwa nilifurahi sana. Nikafurahi sana sababu mtoto amezaliwa. Na nikakumbuka kweli kama mimi ninafurahia mtoto wangu hivi, inamaanisha hata mzazi wangu alinifurahia one day nilipozaliwa. Ni ukweli ama ni uongo? Inamaanisha hata wewe ulifurahiwa siku moja, si ndio? Aliponiambia kwanza alipoenda, nilikuja kujaribu jaribu kidogo, kumbe ili vile tumefanya harusi watu wanangoja yetu bado, bado, bado. Mpaka baadaye akaniambia, "Wow, nimeona si mbaya." Sasa unajua kama mwanamume huwezi shangilia hapo mbele ya watu, hapana. Nikaenda nyumba ya nyuma hapo, anasema, "Yaani unaona, at least iko, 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 iko. Unaona hii iko ndani." So alipozaliwa nilifurahi sana. Mpaka saa hizi ninampenda, ni mtoto mzuri sana, nampenda akiwa mdogo. Hajani disappoint. Lakini sasa disappointment inakuja mtoto akikuja kubadilika. Sasa kuna watu walishangiliwa hapa. Mzazi yake alisema, baba alisema, mzee alisema, "Hivi, acha wewe, nimezaa mwanaume kabisa, mwanaume." Lakini kumbe ni jambazi Al-Shabaab mwenye alikuja kwa nyumba, analeta problem. Mpaka huyo mzazi hajaishangilia, walikushangilia tu siku yenye ulizaliwa. Tangu hapo ikakuwa problems, problems, problems. Kumbe ungeitwa hata problem. Yaani ijulikane anaitwa problem, iishe. But sasa mbona usipatie mzazi furaha yake yenye alifurahia siku ile, mpatie masherehe zingine na nyingine na nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Faulu hata kwa form 4 ili mzazi afurahie kama alipofurahi siku ile. Afurahi hata hapo mbele ukigraduate university, mambo yote Mungu akikutendea, utaendelea kugrow na kufanya huyo mzazi afurahie maisha yako. Amen. Amen. Kuliko kukua disappointment kwa mzazi. Basi nisaidie laptop. So nashukuru Mungu, kuna jambo tu moja, mimi ni pastor, so siwezi kosa kusoma soma hata Bible. Najua labda umezoea motivational speaker tu hata bila Bible. Basi asante. Good. Wacha basi tusisome sana isikuwe mrefu. Unajua ikikuwa mrefu kila kitu nini. Good. Haya, kila mtu sema Proverbs 28 verse 1.
Proverbs 28.
Sauti kwa nyuma, Proverbs 28 verse 1, especially boys.
Proverbs 28 verse 1.
Hiyo ni gani? Methali 1:28. 28 verse 1. 28 mstari wa kwanza kwa mzazi mwenye labda unataka.
Wale kama mzazi, lakini haitasaidia mzazi sana. Inasema sinners run. Kiptengegin. Wajambazi run when no one is chasing them. Si mtu anisomee. Inasema nini? Kiptengegin. Wajambazi run. Simama, simama. Mara. Haya. Oh.
It says, "The wicked run when no one is chasing them, but an honest person is as brave." Sorry.
Endelea.
Is as brave as a lion.
Okay. Is as brave as a lion. Inasema sinners run when no one is chasing them. Hebu weka namna hii sinners, kila mtu sema sinners, kepune, hebu weka kuina namna hii sinners, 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 yote mbili, si moja, yote mbili. Sinners, sema sinners run. Sema run when no one is chasing them. But the righteous are strong as a lion. Sasa hapo the righteous ni Kimuron. Sasa wanasema Kimuron are strong as a lion. Haya, twende. Sinners, sema sinners. Run, run when no one is chasing them. Na sio ni ukweli? Mkora hata mwalimu Jemeli, ukipita hapa tu na kuna kaboi tu alikuwa anasimama hapo, alafu akimbie nje ya huko chini. Si utajua ni jambazi hata bila kuuliza mtu. Utajua ni mkora. Sababu Biblia imekubali ikasema sinners run when no one is chasing them. Mpaka mwalimu unashangaa huyu mwanafunzi anaweza jiumiza bure. Ya nini? Na wewe hujajua kwamba ama siku ya mask, unakumbuka siku ya mask? Askari wakipita kwa senta yenu alafu uone wakina Philip wanakimbia nje ya jeans, unajua tena wakora. Wengi ni wezi, wengi ni wakora, wengi hawana. So unapata mtu mwenye ni mkora ati ako unstable. Huwezi tulia ukiwa nyumbani, hautulii, hauna direction, hauna plans. Yani you just run anyhowly when no one is chasing you. But hiyo ya pili ikasema, but the righteous are strong or as bold or are bold as a lion. Haya, tumalize, sema sinners. Again, again, sinners run when no one is chasing them. Sema others. Other schools. Sema others run when no one is chasing them. But Kimuron are strong. Sema are strong as a lion. Well, boys, unaweka sauti ya warembo nilisema as a lion. Unasema as a lion. Kama si uende girls school. Enda girls school, singore. Haya. Haya, sema are strong. Are strong. And are you really strong? Are you strong? Yes. Sema are strong. Sema we are strong as a lion. Mnakubali kweli ama walimu wanajua tu ni strong kama paka ama unajua sema tu walimu ndio wanawajua. Are you really strong? Are you really, ama you belong to the other part A? Part A is for sinners. Part A is for failures who just run, who are not organized in class. They wako tu pale. Ni ya mzazi mwenye hata hataki kujua. Unajua sasa kuanguka, tunaanguka wote pamoja. Mwalimu akianguka, mzazi anaanguka na hata mwanafunzi anaanguka. Ukipata tu yenye hauna plan. Na sijui serikali inalipia watu maternity, lakini haikuji kulipa hii baada ya hapo. Saa hizi ni free maternity. Unazaa, lakini baada ya hapo unafanya kufanya, unajipanga. Hawezi kusaidia. Kumbe wanafaa si wawache wasilipe maternity, watulipie maisha. Unajua sasa huko ni free, alafu sasa wanatudanganya mtulete watu, alafu wanatuachia tena. Tuombe hao tu, mwenye anaomba kura next ambie watuachie sisi tuzae wenyewe, haitatushinda. Inaweza tushinda kweli? Haiwezi tushinda. Lakini hiyo ingine watushike. But now mzazi amepewa jukumu, inaitwa malezi. Malezi iko kwa mkono yako wewe mwenyewe. The more unaanza kuwa reluctant kama mzazi, utakuwa umezaa lakini hujalea. So mzazi anafaa kuwa mlezi. And I thank God because of this school. Ule pastor, ule mheshimiwa spika alinituma, aliniambia shule ati Rudisha alikuwa anasoma hii shule. David Rudisha. Ni mtu mwenye amekuwa successful. Ni example moja ambayo tunaweza sema unakumbukwa na nini? Ni mtu ambaye tunaweza celebrate, hakuna kitu ambayo tunaweza celebrate. Sijui ni nini ambayo uko nayo kama mzazi yenye mtoto wako anaweza, unasikia wimbo nimeimba inasema utakumbukwa na nini ukiondoka. Kama wewe ni mzazi ambaye huyuko upright kwa maneno yako, Mzazi mwenye ako yuko upright kwa maneno yake. Na tuseme Mungu akupeleke saa hii. Hizi vitazonye uende huko juu kama kila mtu, si watu wanaenda. Mabedi si tunaenda huko juu anytime from now. We are just going anytime from now. Kwanza wazazi tuko tu haraka malo, tuko karibu sana ya kwenda. Tuko karibu sana ambaye unafaa kujikaza kujua ukitoka utaacha nini. Ni nini yenye hata mtoto akikumbuka akitaka kufanya mambo ya ukora, anaona hata mama alilala, lakini I don't want to disappoint my mother. Yaani akikumbuka vitu mama yake alifanya, akikumbuka bidii ya mama yake, mtoto anajikaza, anakumbuka bidii ya mama yake. Na hiyo kitu inanifanyika hata kwangu. My mother mwenye alisomesha sana sana mama yangu. Alikuwa anashika loan ya Kenya Women. My sister hapa can attest. Anashika loan ya Kenya Women ndio alipe shule, amalize school fees ndio yeye apambane na nini? Na Kenya Women. Kenya Women ni loan. Walikuwa wanapewa mpaka na ng'ombe. Unafika half term mlikuwa na ng'ombe wawili, kwisha ng'ombe. Ilienda walikuja kusafirisha na Kenya Women. Lakini Kenya Women hata hatutakemea, walifanya kazi nzuri, walitusomesha. Maana anajikaza, anatoa jasho, anakimbia mlima juu, anaenda kwa mzee anaita Musa. Anaenda kwa Musa asubuhi school fees. Musa kwanza kuna wazi kabisa hufai kuomba pesa. Anasikia shida zako zote. Anaambia ehe, Maria anasema sasa tumefukuza Nathan, Nathan amefukuza kwa shule. Anasema ehe. Anasema hata juzi Kenya Women wamekuja kunichukulia ng'ombe. Ehe. Anasikia yote mama yangu anasema maneno yake. Mwisho Musa anamwambia ah, sina kitu leo. Yaani unashangaa huyu mzee ametesa. Maria anarudi saa 5 hajapata kitu. Ukiwa shule ukikumbuka tu vitu yenye Maria anapitia, unajikaza kwa shule, unaenda unaweka bidii. Hata saa hizi nikiwa penye anioni, nikiwa penye hata hakuna mtu, ninafanya mambo mazuri sababu ya heshima ya bidii ya mtu fulani ambaye alifanya kwa siku fulani. Mama, mzee, si ufanye kitu mzuri. Sababu kama wewe sasa jioni mzee na wazazi tuache maneno mengine. Mzee anaenda yake. Mtoto wewe unataka afanye nini? Unaenda yako. Wewe unaenda mambo yako saa 1 jioni. Si mtoto pia ako na right ya kwenda, anaenda yake. Sijasema pombe na sijasema mtu, mimi nasema tu umeenda chochote, sijasema kitu yoyote, lakini umeenda mambo tofauti. Usi expect results nzuri nyumbani. Ni kitu ambaye mtoto anaona. Hata Kiswahili inasema mwana utazama wapi? Kisoko ya mama yake. Yaani kila wakati ambao unaishi maisha yako kama mzazi, ukuwe role model mzuri ya huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ni kwamba God trusted you. Mungu alikuamini kwamba uko na uwezo ya kulea huyo kijana. Usifikiri Mungu alikuwa mjinga akakupea huyo boy. Hata kama unaona hashiki vitu sana kwa darasa ama mambo yake haiendi vizuri, hata kama unaona tabia yake labda haijakuja vizuri, lakini Mungu alikuamini wewe mzazi, uko na uwezo ya kumtunza huyo mtoto. That's why hakupewa vile. That's why Mwalimu Charles ulipewa kwa nyumba yako. Hata mzee mwenye ulipewa. Usifikiri ni bahati mbaya. Ati huyu mzee nilipewa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Huyo Mungu ndio alipanga, alijua wewe utaweza huyo shetani kile Mungu kama shetani, wewe ndio utaweza huyo fisi. Na alikupea akijua utaweza. Wewe mwenyewe ndio unajiachia unasema, ah, Mungu ajue mimi nawacha. Unawacha nini? Mungu alikupea, alikutrust kwamba wewe utaweza. Huyo mtoto Mungu alikupea, alikupea akijua you will trust. Walimu, huyo mwanafunzi unasema ati ni ovyo ovyo, ni anakaa namna gani ama tabia? Mungu aliamini kwamba kwa nguvu na gift yenye alikupatia, alikupatia kwamba you will tune this boy. Usiwahi sema ati huyu tunawachilia aende msituni. Hapana. We still have time tuseme kwamba God trusted us to be the custodians ama kukuwa watu ambao tunachunga hao watu na wataweza kufaulu kwa mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme vile tokole ati tunaangukia tu kumrodi, tunaangukia tu tokole nimetoi. Oh, tunaangukia. Unajua at times unaweza jiweka attitude mpaka unajua tu wenye wanaletwa hapo ni kitogoli. Unajua tu hawezi faulu. Jua tu Mungu alikuamini akakuposti, wakakuposti hapa. Mwalimu kama wakakuposti hapa. Sasa wewe kupostiwa huko juu, walikuposti hapa ndio uweze ukatune huyo kijana. Hiyo pembe uko na msumeno ya hiyo pembe. Lakini nisi ndio msumeno yako ati niweka msumeno, nani atakata hiyo pembe? Kwa sababu uko na msumeno ya wewe. Kuna msumeno yako hapa. Kuwa tayari kukatwa pembe. Trust yourself. Trust kwamba niko hapa si kwa bahati mbaya, niko hapa kwa sababu Mungu anajua kwamba kuna kazi niko naye hapa. Amen. Yes, ndio usianze kusema mtoto nilipewa mtoto mwenye nini. Huyo mtoto ulipewa sababu Mungu alidesign kwamba ataangukia mkono yako na wewe utafanya jambo fulani. We, huyo mwalimu mwenye unamuona jinsi alivyo. Jinsi alivyo tu. Mungu ako na nguvu ya kutumia mikono yake akubariki. Usione ati yeye mwalimu anafanya namna hii. Sisi tukiwa shule unapata mtu anaangalia tu mwalimu ndio vile mwalimu huyu mwalimu. Siku ya Shetani wengine wa form 2 wanaanza kusema, "Hey, tufukuza ati physics haishiki. Ati mwalimu hashiki physics." Na yeye huyu boy mwenyewe kwanza ni useless, hajui kuandika kitu ya physics. Lakini anasema huyu mwalimu hajui kufunza. Kidogo wazee, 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 unapata Kimuro. Wanashika matawi, wazee, wazee, tuchome, tusichome, tuchome. Na unachoma mtu mwenye amesha graduate. Wewe tuchome, tusichome. Wewe umegraduate kwa Kaptoris, amegraduate kwa Mengi Kaptoris peke yake. Lakini wazee, wazee, na unafukuza graduate wa university mwenye unasema ati physics yake haishiki, ati hajui. Unaenda kuchoma mtu mwenye hata hakuna wheelbarrow nyumbani. Unaenda wazee, wazee, gari ya principal. Wazee, wazee, unachoma V8 ya principal na kwenu hata hakuna gurudumu ya wheelbarrow, wachana hata nani, na una nguvu ya kuchoma hiyo. Unajipoteza. Ninakuambia kwamba mtu ambaye Mungu alileta kwa maisha yako ako na sababu na anajua kwamba ako na weapons yenye anaweza tumia kukukinga na kukusaidia awe daraja kwa maisha yako. Amen. Ati unaanza kuona ati huyu mwenye ni kama alikuja kibahati mbaya, hapana. God knew na Mungu ako na design kwamba ninakupatia huyu mtu na huyo ndiye atakusaidia. Huyo mwenye anakufunza physics, mwenye anakufunza maths, huyo ndio Mungu alimwandaa ili akusaidie awe daraja ya kukuongoza ufike mbele. Nataka umwambie mwenye unakaa na yeye, ambia be a destiny helper.
Be a destiny helper.
Don't be a destiny killer. Yeah. Kuwa mtu mwenye unasaidia maisha yako iprosper. Changia maisha yako. What's the beauty of losing yourself? Wait, boys. What is the beauty of losing yourself? Wewe unaitwa nani? Brian. Mungu alikuumba ukiwa Brian, akakuleta hii shule Kimuro. Amekuleta hapa vizuri. Lakini wewe mwenyewe ukajiua. Mimi saizi ni pastor, si mnaniona hivi? Kama mimi ningekubali ile maneno ya ule Faith, inamaanisha huyo Nathan mwenye nyinyi mnamuona sasa angekuwa amekufa kitambo. Mimi ningeenda kusomea mambo ya veterinary. Niende maneno ya veterinary. Veterinary si mbaya, lakini kama ni yako yenye Mungu alipanga ni mzuri. Lakini kama ningeenda veterinary nifurahishe tu, sasa ningekuwa naweka AI tu ng'ombe, naweka AI ng'ombe, ambaye si makosa baya, si mbaya. Lakini si kazi yangu. Si kazi yangu. Naenda weka AI ng'ombe, naweka AI ng'ombe. Na hii ya Ruto, nakuja kudunga ya Ruto sasa. Ningekuwa sasa hivi nashika kazi tenda, nashika matenda ya serikali. Na ninasema nimefaulu. Hakuna kufaulu hapo, sababu unafanya kitu yenye si yako. At times in life, ujue kwamba you have the power to kill yourself or to make yourself prosper. You are the destiny killer of yourself or destiny helper of yourself. Yaani wewe ndio destiny killer. Unaweza amua kujiua. Huyo Nathan saa hizi mwenye mnamuona hapa angekuwa amekufa. Ule Nathan mwenye ni pastor sasa angekuwa. Lakini sasa Mungu akanisaidia akaniambia usisikie hiyo, wewe pambana na njia yenye nimekupatia. At times we kill ourselves, tunajiua. Mpaka kesho unaanza kupata sasa, unapata mtu anafanya vitu yenye si yake. Alikufa. Ule Brian wa kwanza alishakufa. Na kuna wazazi hata waliingia hata mavichoni vichoni, wanajua au wanajua. Mtu fulani mwenye ukiona wanasema kwa vile, na unajua huyo mtu alikuwa prosper. Huyo mtu angesoma, huyu angekuwa engineer. Lakini alifanya nini? Kwisha, aliingia ingia chote, akajiua. So inamaanisha Paulo mwenye tuko naye saa hizi hapa, ule Paulo real alifanya nini? Alikufa. Hii maneno ya boys, naambia boys wangu hapa watumie kalamu. Boys wote walipewa kalamu na Mungu. Wako na kalamu, ukiona wanakaa hivi wanakaa na kalamu. Lakini kuna wenye wameanza kutumia kalamu yao ovyo ovyo. Anaandika ukuta, anapata Cherotich, anaambia Cherotich niko na kalamu, anapata Beti, na niko na kalamu, anapata. Wengine wanatumia hata hii December wametumia kalamu tu, wanakuja shule, lakini kalamu yao ameandika andika, anawacha wino, anawacha wino, anawacha wino huko. Mpaka wengine wanakuwa wazazi hapa, lakini sasa ni wazazi hapa wametumia kalamu wanaandika andika tu, wali, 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 wali. Mpaka siku yenye anaoa, unashangaa wanafanya harusi, hakuna mbegu, wanasema kalamu ilikufa kitambo sana, aliharibu kalamu. Alikufa, alijiua mwenyewe. Unapata mtu alijidestroy, unaharibu maisha yako mwenyewe. Yaani, haujauawa na mtu, ulijiua mwenyewe bwana. You are the destiny killer of yourself. Yaani, unajiua, wewe ni hayati, unaishi saa hizi marehemu, hata tunaweza tuma rambirambi, tunaweza nyamaza dakika chache tupeane rambirambi, sababu ashajiua. Yaani yeye mwenyewe, heri hata uuawe na mtu mwingine, lakini wewe mwenyewe Mungu amekupatia kipawa, unajiua. Yaani Mungu alikutrust akasema, "Ninakutrust kwamba wewe mwenyewe ndio utajitunza mpaka mwisho." That's why akaange hapa kukuweka mnada. Aliamini wewe unaweza jitunza, unaweza faulu. Lakini wewe mwenyewe unafanya nini? Unajiua. Ikeke. Sasa watu wanasema kwamba ati kiko makusobe. Maisha mtu anasema kiko makusobe. Sobe, lakini mwenye yako ni photocopy, ni scrap. Kuna watu ambao ni photocopy. Mwenye yako hapa si Kevo. Sasa unapambana na yeye na kumbe si yeye. Hii ni photocopy yake. Yeye yake ilikufa kitambo, kilo kwisha. Engine kwisha. Sasa ni bolt, ni Probox. Bolt unasema hii Probox imeng'ara. Probox wapi?
So inasema kwamba sinners run when no one is chasing them, yani hawana plan kwa maisha, but the righteous, but those people who are successful are strong as a lion. Lion akiona kitu kwamba ninaamua kama ni chemistry, kama ninaamua niseme ninakuwa daktari, ana focus hiyo. Hawezi angalia masungura. Eh? Unajua lion akiona antelope, hata sungura apita hawezi shika sungura. Lakini boys wangu hapa wanaona ndio ile antelope, anataka kufuata antelope, lakini Cherotich anapita hapa anaitwa sungura. Sungura anashika sungura. Anashika sungura mapema kabla haijafika wakati yenye na Mungu amemwandalia antelope ambayo iko mbele. We, you are there either to destroy yourself or to help yourself. You are the destiny killer or the destiny helper of your life. Ya mwisho ni kwamba kama Mungu amekupatia nafasi, use the chance. Do it and God will do the rest. Fanya yenye inafaa ufanye at your time. Use the time. Mzazi, kusomesha hawa ni miaka 4 tu. Unamlipia school fees kwa hiyo miaka 4 ama miaka 4. Lakini sasa usipomsomesha saa hii, unataka alafu utamsomeshaje? Usipomlipia school fees saa hii, unataka alafu utamlipia aje? Sasa usipotumia wakati wako saa hii, huyu mwalimu wangu ameniambia ana retire 3 years, 4 years niko mbele. Ana retire. Amefanya kazi yake, amefanya Chesewe, amefanya Yemit, amefunza watu wakubwa mpaka hata dada yangu hapa. Amefanya kitu yenye hata akienda ako tayari kwenda. Uko tayari kwenda? Ako tayari kwenda. Ndio amefanya. Nasema kwenda retire, kwani mnamwombea gani? Naongelea retire. Eh. Ako tayari kwenda retire. Sababu amefanya kitu, lakini mzee, wewe unataka kukuja prayer day ya form 4 na unajua kabisa hujafanya chochote kwa huyo mtoto, unakuja prayer day ya nini? Kusumbua Mungu tu. Unakuja prayer day kusumbua Mungu na unajua hujafanya kitu tangu mtoto akiwa form 1 mpaka form 4. Hapana. Hapana. Si Mungu amekuamini kwamba nimekupatia mtoto umsomeshe. Mbona usimsomeshe? Just do your best. Fanya yenye unaweza na Mungu atakuwezesha. Amen. Hey, mwalimu, huyu mtoto mwenye umepewa, just do the best.